Miongoni mwa stori kubwa sana ambayo of course imekuwa ikiendelea kurun kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mahusiano ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Tunafahamu kabisa mahusiano haya yalianza kimasihara sana, lakini mwisho wa siku ndo ikaidhinishwa wakawa mke na mume kati ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Sasa mimi nataka nikusogezee historia fupi sana namna ambavyo wao walioanza mahusiano yao. Unafahamu kwamba Uncle Shamte ndo alikuwa dereva wa Mama Dangote mwanzo kabisa kabla hawajawa wapenzi. Yani Diamond alivyomnunulia mama yake gari, akamtafutia na dereva, ambapo dereva ndo alikuwa ndo mzee wa mjini Uncle Shamte. So akawa dereva Mama Dangote, lakini katika uendeshaji na nini na nini, Mama Dangote akaamua akavutiwa na Uncle Shamte na wakawa wapenzi kabisa na mambo yakawa fresh kabisa. Lakini kitendo kile Diamond Platnumz hakuwahi kukipenda kabisa, na alikuwa anasikia tu kwa watu kwamba bana yule dereva anamkula mama yako mara hivi na hivi. So Diamond ikabidi amkalishe chini mama yake na kumwambia kwamba mama, hichi unachokifanya kusema kweli wewe kama mtu mzima ni kama vile unanizalilisha hivi, na watu huku nje ni kama vile wananichukulia ni aje. Kwa hiyo kama umempenda huyu jamaa basi mwambie afuate taratibu zote, alafu awe sehemu ya baba yangu na vitu kama hivi hapo, sio? So mambo yakawa hivyo, na mwisho wa siku Uncle Shamte akafuata taratibu za hapa na pale, akatoa posa na then Mama Dangote wakafunga ndoa yao ya mkeka kama kawaida, au sio? Na mambo yakakaa vizuri na akawa mume halali wa Mama Dangote na vitu kama hivi hapo. So tukawa tunamuona mara kadhaa wanatoka, Diamond akiwa na show sehemu wanaondoka wote watatu, au kukiwa kuna jambo lolote tunaona Uncle Shamte ana participate pakubwa kama sehemu ya familia na vitu kama hivi hapo. Lakini mambo yalienda hivyo, lakini baadaye kabisa Uncle Shamte nadhani mwenyewe alikuwa anapelekeshwa pelekeshwa kwa mujibu wa watu ambao wanafahamu mahusiano yao. Ni kama Uncle Shamte alikuwa ana mitonyo mingi, lakini ndani ya kuingia kwenye crew ya kina Diamond pale kwenye familia akaanza kupata connection ya kutengeneza maswimming pool na nini. Mwisho wa siku akaingia kwenye issue za uigizaji na vitu kama hivi hapo. Lakini yote hayo yalikuwa ni kwa sababu ameingia kwenye familia ile ndo akaanza kupata hizo ngekewa. Lakini katikati hapa walikuwa hawapo kwenye mahusiano mazuri, ni kama vile alikuwa na upelekeshwaji wake mwingi sana kutoka kwa mwanamke, kwa sababu Mama Dangote anamkwanja na yupo kwenye familia ambayo ina hela nyingi. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa dereva tu, mwisho wa siku inabidi uendelee kuendeshwa tu kwenye mapenzi yako na vitu kama hivi hapo. Lakini mwisho wa siku Uncle Shamte akaamua kuona liwalo na liwe, akaamua kutafuta dogo dogo mambo mwingine, mambo yakakaa vizuri, akawa yuko naye, na this time around hawako tena pamoja. Yani Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote historia yao ishaisha muda. Na ndio maana sasa hivi kuna tetesi ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mama Dangote anataka kuolewa na mzungu. Yani zile safari za Mama Dangote kuondoka kutoka kwenda nje ya nchi ni na nini, amepata sponsor naye mzungu wa maana sana, so anataka kuolewa naye na vitu kama hivi hapo. Mimi nitakusogezea baadaye story ya Mama Dangote na huyo mchumba wake mpya ambaye anatakiwa kumuoa itakuwaje. Kwenye upande wako comment kwa hichi ambacho nimekusogezea leo, nini comment yako?